Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillahi alhadi man istadahu alwaqi man ittaqahu alkafi man taharra ridahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah shahadatan arju biha alfawza yawma alqahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man iqtada wa ihtada bihudahu wa sallam tasliman kathira. Amma ba'd, mtazamaji mtukufu na mwanafunzi popote ulipo, karibu katika barnamaji yetu ya African Islamic Academy, ambapo insha Allahu taala muhadhara wetu ambao kwa mbele yetu ni unwani yake ni limadha al-iman awalan, limadha al-imanu awalan, kwa nini imani iwe kitu cha kwanza? Ndiyo ambayo tutayasoma na kukumbushana katika maksadi kama haya, katika lisaa kama hili. Na katika haya au katika maudhui haya tutaangalia fasli ya kwanza au kitengo cha kwanza, tutaangalia zile dawafiul amali, misukumo ya kufanya amali. Tutaangalia kitengo cha pili, kutakuwa na haqiqatul iman, hakika ya iman. Kuna kitengo cha tatu tutaangalia indama yadhufu liman, pindi imani inapokuwa dhaifu. Kisha kitengo cha nne itakuwa islaul iman awalan, kusuluhisha au kuitengeza imani kiwe kitu cha kwanza. Mtazamaji mtukufu, hakika hakuna amali yoyote ambayo anaitekeleza mwanadamu illa min waraihi dafi'un yadfa'uhu ila fi'lihi, isipokuwa huwa nyuma yake kuna msukumo fulani ambao huwa unamsukuma huyu mwanadamu katika kuitekeleza amali kama ile. Kwa hivyo ndiyo zikawa ile msukumo au ile dafi ambayo yamsukuma mtu katika kufanya amali, katika kufanya jambo fulani, yantaliqu daiman min mashairi alhubbi au albughdhi au alkhawfi au alhajati ilayhi. Sasa ule msukumo ambao unamfanya yule mwanadamu kufanya amali yoyote fulani, iwe ni amali ya kheri, iwe ni amali ya shari. Sasa ule msukumo ule huwa unatokamana siku zote na hisia za kupenda jambo fulani, au albughdhi, au kuchukia jambo fulani, au alkhawfi, au hofu, au alhajati ilaihi, au kuwa na haja ya lile jambo ambalo analifanya. Kwa hivyo ile dafii, ule msukumo wa mtu kufanya amali fulani au tendo fulani huwa unatokamana na hisia nne hizi ambazo tumestaja, mtazamaji mtukufu, ambayo ni hisia za kupenda kitu fulani akafanya jambo lile, au kuchukia kitu fulani ikamfanya afanye jambo lile, au hofu ya jambo fulani ikamfanya afanye jambo lile, au haja ya kitu fulani ikamfanya afanye jambo lile. Mfano, mmoja wetu kati yetu akawa ana jambo ambalo analitaka ili alifikie jambo kama lile, au akapenda mtu fulani, basi atahakikisha kwamba anafanya yale ambayo yatamfikisha katika kusuluhisha kile au kukifikia kile ambacho amekipenda.
Na kujiepusha na kile ambacho kitamfanya asifikie katika lile ambalo amelipenda au kile ambacho amekipenda. Mfano, mwanamke au mama atakesha kwa ajili ya kumchunga mtoto wake. Amekesha kwa ajili ya kumchunga mtoto wake, labda mtoto wake ni mgonjwa ama halali vizuri, basi mama huyu atajitolea muhanga kwa kukosa raha yake, usingizi wake umekatika, raha yake imekatika, na mengi ambayo ulikuwa ayapate katika usiku wake kama ule, lishiddati hubbiha laha, kwa ule ukubwa wa penzi lake kwa yule mtoto wake. Kwa hivyo lile penzi la yule mama katika ambalo limemfanya akawacha kila kitu katika raha zake, hiyo ni kwa ajili ya kumchunga mtoto wake na kumlea mtoto wake. Ile ni dafi ambayo ndio imemfikisha katika kufanya amali kama ile ya kumlea mtoto wake vizuri. Walmaridh alladhi yatanawalu dawa amurra, mfano mwingine mwangalie kama mgonjwa ambaye anatumia dawa yake, dawa chungu. Ni jambo gani ambalo lamfikisha ule mgonjwa kutumia dawa chungu? Ni mwarobaini ama ni dawa yoyote ile, lakini we mwenyewe kuiramba hivi waisikia, yani imekwenda kukoroga mwili mzima mpaka akili. Innahu hubbu liafia wa karahiyati lmarad, hakuna ambacho kimemfanya mgonjwa aweze kunywa au kumeza dawa ile isipokuwa kwa kuwa amependa afya, anataka afya, na vile vile anachukia maradhi. Kwa hivyo kule kupenda kwake ile afya na kuchukia kwake maradhi, hiyo imekuwa ndiyo dafi ya ikamsukuma yeye, ikamwezesha yeye, ikawa ni sababu ya kuweza kula dawa ambayo ni dawa chungu, lakini afikie kuipata ile afya na ule uzima. Kwa hiyo twakuta hapa, mtazamaji mtukufu, ya kwamba mizunguko vile vile ya amali za wawaja inachembukana au zinachembukana na alhub walbughdhi, kupenda au kuchukia, alhub au albughdhi, kupenda au kuchukia. Fafi'lu taati wa tarku lmunkarati, ndiyo ikawa kule mtu kufanya taa, kufanya yale ambayo yanamkurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano lan yaquma biha alabdu bisuhula wa yusri, hawezi mtu kuyatekeleza kwa usahali na wepesi, hawezi kabisa. Illa idha ntalaqat min hadhihi almashair, isipokuwa yale kama yatakuwa yamechembukana, yametokamana kutokamana kwenye hisia kama hizo, ndiyo mtu ataweza kufanya twaa za Mwenyezi Mungu na pia kuacha munkarati mpaka iwe imetokamana ima kutokamana na hubi, kupenda kitu fulani, au albughdhi, au kuchukia kitu fulani, ndiyo kukawa ni sababu ya yeye kumfikisha kuyafanya yale matendo. Ile ni dafi alhubu walkarri. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walakin Allaha habbaba ilaykumul imana wa zayyanahu fi qulubikum, lakini yeye Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye amekupendezesheni imani, wa zayyanahu fi qulubikum, na akaipamba katika nyoyo zenu, wakaraha ilaykumul kufra wal fusuq, na akakuchukizieni kufru na ufusuq na uovu, wal isyani na maasi. Ulaika humur rashidun, hawa ndio watu walioongoka. Katika neno lake Mwenyezi Mungu hili ndani ya Hujurat aya ya 7 aonesha kwamba mpaka hawa Waislamu hawa waja wake kuyafanya yale mema ni kwamba mule ndani ya moyo wake, moyo wa huyu mja kuna ile hubbul iman, ile imani ameipenda, amependa matendo mema, Amependa kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kuna hubu pale, na kwamba waja wake pale wanapoweza wao kujiepusha na yale machafu ni kwamba karaha ilaihimul fusuq wa al-kufru wal-fusuq wal-isyan, ni kwamba Mwenyezi Mungu amewachukiza, amewafanya wakachukia ule uovu na ule uasi na kufru. Kwa hivyo ile hubi na ile bughdhi ndiyo ambayo imemfikisha kuwa na imani, akapenda imani, akafanya matendo mema ya taa na akaweza vile vile kujiepusha na munkarati. Kwa hivyo hapa tunaona kwamba indama tantaliqu jamiu af'ali almar'i min mantaliqi lima yuhibbuhu Allah, pale matendo sasa ya huyu mja yanapochembukana kutokamana kwenye yale ambayo anayapenda Mwenyezi Mungu, wa bughdhihi lima yubghidhuhu Allah subhana, na ikiwa matendo yale vile vile yamechembukana kutokamana na kuchukia huyu mwanadamu lile analolichukia Mwenyezi Mungu, laysa linafsihi fiha hadhun, akawa mtu yule hakulifanya lile na hakuliwacha lile kwa ajili ya nafsi yake, fa innahu yakunu bidhalika qad istakmala al-iman, mtu huyu huitwa kwamba imekamilika imani yake. Kwa nini tu anaambiwa imani yake mtu huyu imekamilika? Liannahu jamiu dawafi'ihi asbahti ala muradillah subhana, huambiwa imani yake imekamilika kwa sababu ile misukumo yake, misukumo inayomsukuma yeye katika kufanya amali zake na kuacha amali hii, yote yametokamana na muradi wa Mwenyezi Mungu, yani yanatokamana na kile alichokipenda Mwenyezi Mungu, wala hayatokamani na nafsi yake kwamba nalifanya hili kwa ajili ya kufurahisha nafsi au naliwacha kwa ajili ya kufurahisha nafsi yangu. Ikawa yeye anayafanya yale si kwa ajili ya fungu la nafsi yake wala hadhi yoyote. Ndiyo kama katika hadithi ya Abi Umama radhiallahu anhu ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man ahabba lillahi wa abghadha lillahi wa a'ta lillahi wa manaa lillahi faqad istakmala al-iman. Asema alayhi salatu wassalam, man ahabba lillahi, mwenye kupenda, aliyependa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwamba napenda hili jambo kwa ajili ya Allah, nampenda huyu mtu kwa ajili ya Allah, napenda kufanya hivi kwa ajili ya Allah. Wa abghadha lillahi, alafu akachukia jambo ama akachukia mtu, akachukia kitu, akachukia amali fulani, lillahi, kwa ajili ya Allah. Wa a'ta lillah, na pia akatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa manaa lillahi, na akanyima, akazuia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Faqad istakmala al-iman, mtu huyu amekamilika kiimani, kwa kuwa dawafi zote za utendaji wake wa matendo yake na kuacha kwa matendo fulani, yote msukumo wake ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni katika zile dawafiul amal. Na pale mapenzi mawili yatakapokutana ya watu wawili, huyu anapenda hiki na huyu anapenda hiki, au kuna vitu viwili mimi navipenda kama Muislamu, ama huyu anapenda hiki na mimi napenda hiki. Sasa inapotokea vitu viwili vile, fa inna al-hubba al-aqwa huwa alladhi sayantasiru fi nihaya, lile penzi ambalo litakuwa lina nguvu zaidi huwa ndilo litashinda. Mapenzi mawili, napenda hiki na napenda hiki pia, au huyu wapenda hiki na mimi napenda hiki. Sasa lile penzi ambalo lina nguvu ndilo ambalo litakuwa ni lenye kushinda. Asemaje Allah subhanahu Wa ta'ala, walladhina amanu ashaddu hubban lillah, na wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu wao huwa wanampenda zaidi Mwenyezi Mungu, wao wanampenda zaidi Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo penzi la kumpenda Mwenyezi Mungu litakuwa ni kubwa zaidi ya penzi lengine lolote. Manake Mwenyezi Mungu alipotaja pale, wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andada yuhibbunahum ka hubbillah, kwamba kuna watu hujifanyia kinyume cha Mwenyezi Mungu waungu viola na wakawapenda kama kumpenda Mwenyezi Mungu. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, lakini wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu wao wanampenda Mwenyezi Mungu zaidi kuliko kitu chengine. Hizi ndio zinaitwa dawafiu al-amal, ile misukumo inayomfanya mtu akafanya amali fulani huwa ni kule kupenda kwa lile jambo, tukasema hivyo, ama ni kule kuchukia. Hizo ndizo zile tunaziita dawafi, ahibati fillah. Kisha baada ya hapo tuangalie pamoja al-alaqa ambayo iko baina ya iman na haja. Je, iman ina relate chochote na jambo la haja, kuwa na haja ya kitu fulani? Au je, haja ina relate, ina alaka, ina relationship yoyote na iman? Kwa hivyo hapa tuangalia alaqatul imani bil haja, mafungamano, mahusiano ya imani kwa haja, au mahusiano ya imani na haja. Je, haja ina mahusiano yoyote na imani, au imani ina mahusiano yoyote na haja? Ni lazima kuwe na haja fulani ndio ipatikaniwe imani, au ni lazima kuweko na imani ndio kuweko na haja? Twende katika kina cha mazungumzo yetu. Inna sababa raisi liadami imani alkathiri min annasi billahi azza wa jalla wa adami qiyamihim bihuquqi ubudiyatihim lahu, hakika ya sababu msingi, mtazamaji mtukufu na mwanafunzi ulipo, sababu msingi ya kukosekaniwa kwa imani kwa watu wengi, ya kumwamini Mwenyezi. Kwa nini watu wengi hawamwamini Mwenyezi Mungu? Sababu msingi ya watu wengi kutomwamini Mwenyezi Mungu na kutotekeleza haki za Mwenyezi Mungu za uabudiwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, huwa adamu istisharihim hajatahum ilayhi, ni kule kukosa kuhisi haja yao kwa Allah tabaraka wa taala. Hili ni katika zile sababu msingi za kwa nini mtu anakosa imani, anakosa kumwamini Mwenyezi Mungu, au anakosa kuyatekeleza yale ambayo ni katika haki za uabudiwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jawabu ni kule kutohisi kwao kwamba wana haja yoyote kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asemaje Allah tabaraka wa taala katika Al-Alaq? Kalla innal insana la yatgha, kwani hakika ya mwanadamu ni mwenye kupitukia mipaka, yani ni mwenye kufanya uovu. Hakika ya mwanadamu la yatgha, ni mwenye kuvuka mipaka, mwenye kufanya maasi. Kwa nini? Arraahu staghna, kwa kujiona kwamba ametajirika, amejiona kwamba, kwa kujiona kwamba ametosheka. Na hili ni jambo ambalo ni dhahiri sana ndugu yangu, ukimwona mtu amejiweka kando na imani, kando na ibada, ni kutohisi uhitaji wake kwa Mwenyezi Mungu. Watu hawa Katika dhana yao wao hudhani annahum yamtalikuna min asbabi alquwa wama yaj'alun fi ghina anhu subhana, huona kwamba mtu anamiliki sababu za nguvu au sababu ambazo anajiona kwamba ametosheka. Ushaona, eh? Ukiona mtu yuko kando kabisa na imani, kando kabisa na toa na ibada za Mwenyezi Mungu, huwa haisi haja yoyote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa hahisi hivyo. Na kweli utawaona wengi mtu anajiweka kando na imani na matendo yaliyo mema, lakini pale indama yustabdalu haluhum fil yusri ila al-usri, anapobadilishiwa sasa ile hali ikibadilishwa ile hali kutoka kwenye wepesi akatiwa uzito, wa minasaati ila dhaiqi, au akabadilishiwa ile hali kutoka kwenye ukunjufu akageuziwa kwenye dhiki, wa minal amni ila alkhawfi, au ile hali ikabadilishwa kutoka kwenye amani mpaka ikatiwa kwenye hofu, basi utawaona innahum yattajihuna bikulliyatihim ila Allah azza wa jalla, utawaona urudi kumwelekea Mwenyezi Mungu baada anzalat anhum an-ni'ami, baada ya kuondokewa wale na zile neema na zile awaridhul quwa, zile sababu za nguvu, kisha waashu fi haqiqati faqrihim, alafu sasa wakaingishwa na wakaishi katika ile hakika sasa ya ufukara wao, yani ya uhitaji, kwamba akajua sasa ni nidi kwa Mwenyezi Mungu, wa dhaafihim, wakaishi sasa katika hakika ya udhaifu wao. Hawa hapo sasa huwa istasharu hajatahu almasa ilayhi, uhisi ile haja yao muhimu ilayhi subhanahu, kwake Allah subhanahu wa ta'ala, fatarahum yauduna ilayhi mutadharri'in. Sasa hapo utawaona hurudi kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ni wenye kunyenyekea, mukhlisina lahu dini, hata wakimtakasia dini. Na haya mtazamaji mtukufu na mwanafunzi ulipo, ni mambo ambayo yako dhahiri sana. Utaona kuna watu hujiweka mbali kweli na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haswali, hafanyi hivi, bali pia amebobea katika maasi, lakini akaonjwa sasa, labda alikuwa yuko katika saa, yuko katika ukunjufu, akatiwa katika dhiki, labda kazi imeharibika au ameikosa kazi yake. Sasa ukamwona mtu ule ambadilika, anza kuwa mwema, atafuta kanzu na hijabu na nini, akiwa mtu mzuri, anaswali. Sasa ni mambo ambayo yapo na mifano mingi ambayo tushaiona, mtazamaji mtukufu wa programu yetu hii. Mtu amekuwa na kimwasi Mwenyezi Mungu na kujiweka kando na imani mpaka anapoonjwa sasa na maradhi, ukamuona sasa anarudi ni mnyenyekevu, anataka dua, anataka Qur'ani, anataka pia kuswali kadhaa wa kadhaa wa kadhaa wa kadhaa wa kadhaa, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ashamuondolea zile awaridhi za kuwa, ashamuondolea katika yale zile neema zake. Sasa hapo anapoingia katika hakika ya ufakiri wake kwamba yeye ni muhitaji kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ukamwona ananyenyekea. Na haya ni kama yale ambayo ameyataja Allah Tabaraka wa Taala katika surati Yunus aya ya 200. Asemaje Allah jalla jalaluhu? Huwa alladhi yusayirukum fil barri wal bahri, yeye Allah ndiye anayekuendesheni nyinyi katika bara, katika nchi kavu na baharini. Safari zenu zote mnazokwenda nyinyi ni kwa ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayewaendesha. Huwa alladhi yusayirukum fil barri wal bahri, ndiye anayewaendesha nyinyi katika bara, katika nchi kavu na katika bahari. Hatta idha kuntum fil fulki wajaraina bihim birihin tayyiba, mpaka wanapokuwa katika majahazi yao na tukawapelekeshea kwa upepo mzuri unaowapeleka kwa kasi, wafariu biha, na wakafurahi kwa ule upepo ulio mzuri. Jaatha rihun asif, ghafula Wanajiwa na upepo mbaya, mpepo wa kimbunga. Wajaahumul mauju min kulli makan, yakawajia mawimbi makubwa makubwa kila upande, yakawa yamewazunguka. Min kulli makan. Wadhannu annahum uhita bihim, mpaka wakawa wanahakika kwamba wamezungukwa na mawimbi yale. Da'u llaha mukhlisina lahu din, da'u llaha mukhlisina lahu din. Hapo muomba Mwenyezi Mungu hali ya kumtakasia yeye dini yake. La in anjaitana min hadhihi lanakunanna minashakirin, endapo utatuokoa Mwenyezi Mungu kutokamana na hili, basi sisi hakika tutakuwa miongoni mwa wale ambao ni wenye kushukuru. Surati Yunus, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aonesha kwamba huyu mwanadamu pale anapojiweka kando na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kando na iman, anapojiweka kando na taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni pale anapokosa hisia za kwamba yeye ni muhitaji, ni pale anapokosa hisia za kwamba yeye kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka, wala Mwenyezi Mungu ana haja kwa huyu mwanadamu. Na mifano mingi tukaipiga, na ambayo wewe waijua mingi zaidi ya watu ambao hughafilika, arraa ustaghna, kwa kujiona amekuasishwa, ametosheka, basi anakuwa ni mwenye kunini kutamaradi na kujiweka kando na taa ya Mwenyezi Mungu na imani na tauhid. Kuna mtu wabobea katika shirki, shirikisha Mwenyezi Mungu, na hata kwa mawaidha na indhari za sampuli yoyote yeye hajali, hajali, haoni kwamba kuna chochote anachokitaka kwa huyo Mungu wako wewe ambaye wajaribu kumpa maonyo kutoka kwake. Ndiposa laqad kana rusulu jami'an, walikuwa mitume wote wakilipa muhimu sana fi da'watihim linnasi, katika kule kuwalingania watu, ilikuwa wakilizingatia sana jambo la kuwatajia watu haja na ufakiri wao na neema za Mwenyezi Mungu walizonazo. Isharuhum bihajatihim ila Allah subhana, walikuwa wakiwaonesha watu katika da'wa zao ule uhitaji wao kwa Mwenyezi Mungu. Unapomlingania mtu katika mema na kumkumbusha ya Allah tabaraka wa taala, miongoni mwa njia bora na nzuri sana ni mtu kumkumbusha uhitaji wake, kumkumbusha ile haja yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wakawa wanawakumbusha ule ukubwa wa neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao amewaneemesha nazo. Wayukhawifunahum min su'i ma'alihim in hum asauhu wa kafaru, na pia wakiwahofisha na mwisho mbaya endapo watamuasi Mwenyezi Mungu, wakafaru bihi, na endapo wao watamkufuru. Ilikuwa da'wa ya mitume ikirakizi sana katika jambo la kuwakumbusha wale wanaowalingania, kuwakumbusha haja ya kwamba siku zote wewe uko na haja, wahitajia kwa Mwenyezi Mungu, uwe tajiri uwe maskini, uwe mtumwa uwe mfalme, uwe nasiha uwe mgonjwa, siku zote wewe umuhitaji kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha na kila ulichonacho katika neema zake Allah tabaraka wa taala, basi hicho kukikosa kwake Allah jalla jalaluhu hakina kazi wala hakimpi muda, ni kun fayakun. Leo wewe ni tajiri wa kutajwa, na baada ya dakika 40 Mwenyezi Mungu akikutaka wewe ukawa ni maskini mwenye kusaidiwa na ukawa umenyosha mkono. Allah adumishe neema zake katika maisha yetu. Kwa mfano kama huu ambao tumeudhakiri, angalia apiga pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mifano ya da'wa za mitume wake kupitia kwa usulubu huu wa kuwakumbusha watu haja zao. Ataja kuhusu mtume wake Hud.
Alayhi salam ndani ya surati Shuara, asemaje? Wattaqu alladhi amaddakum bima ta'lamun. Hudi akiwaambia jamaa zake, kaumu yake, na mcheni Mwenyezi Mungu ambaye amekupeni na amekutieni nguvu, bima ta'lamun, kwa yale ambayo nyinyi mwayajua vizuri. Amaddakum bi an'amin wa banin, amekupeni Mwenyezi Mungu na akakutieni nguvu kwa kuwapa wanyama, wanyama wa kufunga, wa banin, na akakupeni na wana pia. Hud, ni Mtume Hud alayhi salam awalinganie watu wake, lakini katika ile da'wa yake na nasaha yake awaambia mcheni Mwenyezi Mungu ambaye amekupeni mnayoyajua, alokupeni nyinyi watoto, alokupeni nyinyi wanyama, akawapa na watoto. Wa jannati wa uyun, pia ambaye amekupeni mabostani na akawapa na chemchemu hize, amewapa ni mashamba makubwa makubwa mazuri yenye rutuba na mazao. Wa jannati wa uyun, na akawapa na chemchemu, ardhi ina maji, kila mahali ni springs, kila mahali ni Hud alayhi salam awakumbusha jamaa zake, kaumu yake, kwa kuwatajia neema za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo zimewazingira. Inni akhafu alaykum adhaba yawmin adhim, hakika mimi na kuhofieni juu yenu adhabu ya siku iliyokubwa. Lakini hapa twaona katika jumla ya maneno ya nasaha yake na mawaidha yake na da'wa yake, Mtume Hudi ametumia nini? Ametumia kuwatajia neema za Mwenyezi Mungu na kuwaonesha kwamba wao ni wahitaji kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni mafakiri, ni maskini siku zote kwa Allah Jalla Jalaluhu, vyovyote ambavyo mwajiona. Kwa hivyo kwa muktadha kama huu twasema fa ayu tawjihin au nushin la yakau mawqi'ahu as-sahihu fi nafsi mustami'ihi, tawjih, mwelekezo wowote au nasaha, advice yoyote ambayo haikufika mahala pake sahihi katika nafsi ya yule mwenye kusikia, halitokuwa hilo illa idha stash'ara hajatahu ilayhi, ila pale atakapohisi haja ya ile nasaha, haja ya ule mwelekezo, ile taujihi na irshad, kwamba mimi nina haja na haya maneno. Kwa hivyo yale maneno na ile da'wa na nasaha na advice ambayo utampa mtu haiwezi kukaa mahala pake sahihi, wala ikamfaidisha wala ikamnufaisha, ila isipokuwa pale ambapo atahisi kwamba ana haja, anayo haja ya yale ambayo wewe wamlingania nayo. Fa innaka la tusmi'u al-mauta wala tusmi'u summa ad-du'a idha wallaw mudbirin, kama asemavyo Mwenyezi Mungu katika Rum, hakika wewe huwezi kuwasikiliza wafu wala huwezi kumsikiliza kiziwi, kumsikilizisha kiziwi, idha wallaw mudbirin, endapo watakwenda kupa mgongo. Maadamu ashakupa mgongo hayawezi kuingia. Kwa hivyo hapa twasema ndugu yangu katika iman ya kwamba haja ina mafungamano na iman. Tunaona kwamba iman ina mafungamano na haja. Yule mtu pale atakapokuwa ameona yuko na haja kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi hapo ataweza yeye kumwamini Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atakapohisi ile haja. Lakini kama mtu atakuwa hakuwa na haja, haisi haja yoyote kwa Allah, hawezi kuwa na imani. Atakapohisi kwamba hana haja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawezi kuingia katika amalu taati, Wal amali saliha, wala hawezi kuingia katika matendo ambayo ni mazuri, kwa sababu hakuna raghba katika moyo wako, hakuna ile desire, hakuna ile hamu ya yale matendo mema, hana hamu yote kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo katika nukta hiyo tumeona kwamba kumbe kuna haja, kuna umuhimu, kuna alaka, kuna mafungamano, kuna relationship baina ya iman na haja. Kuna alaka baina ya imani na haja, kwamba vitu hivi vyaenda pamoja. Bila kujihisi haja na Mola wako huwezi kumwabudu, huwezi kumwamini, huwezi ukaswali. Nswali kwa nini? Si mimi nala, mimi na mkisema kwamba mimi na kila kitu. Naam, hebu twende katika kitengo cha kinachofuatia cha kaifiyatu inshai arraghaba. Kaifiyatu inshai arraghaba, namna ya kuikuza raghaba, ile desire. Kama tulivyoona katika muhadhara wetu huu kwamba amali zote tantaliqu min imani sahibiha, kwamba zinatokamana kutoka kwenye imani ya huyu mja na kutokamana na haja yake juu ya amali zile ambazo anazifanya. Basi yusbiu tarkiz ala fi'li al-amali, kwa hivyo inakuwa sasa ile tarkiz, kule kuzingatia na juu ya kufanya ile amali njema, wal atharu almurattaba ala alqiyami bifi'lihi min alahmiyati bimakani, alafu inakuwa vile vile ile athari, zile alama njema na matukio mema yanayofungamana na ule utekelezaji wa amali njema katika umuhimu, basi kuna umuhimu mkubwa lifahamike jambo kama hili. Kwa nini? Liinsha'il haja, ili kukuza na kutengeneza haja katika moyo wa mtu. Ile tarkiz ya amali njema, kuzijua hizi amali, faida zake, fadhila zake, uzuri wake, faida yake duniani na akhera. Kwa hivyo hapa linakuwa ni muhimu sana na lina daraja kubwa sana jambo hilo kwa ajili ya nini? Liinsha'il haja, ili kutengeneza na kukuza haja katika moyo wako, kutengeneza na kuikuza haja katika moyo wa Muislamu. Vipi nitamfanya Muislamu huyu awe na haja ya kuyafanya amali njema? Vipi nitaufanya moyo wangu mimi niwe na haja ya kuzifanya amali njema? Kwa hivyo liinsha'il haja, kwanza kwa kuitengeneza haja, wa taulidi raghabati dakhila nafs, alafu na kuzalisha sasa kule kupenda sasa ile hamu na nguvu dakhila nafsi, ndani ya nafsi. Hilo sasa inakuwa ni jambo muhimu sana la kujua vipi nitaikuza haja na kuikuza ile raghaba katika moyo wangu au katika nafsi ya Muislamu. Mfano hayo ni istijabati alkathiri minan nasi lida'wati ila alinfaqi fi sabilillah. Mfano ni kama kule kukubali kwa watu wengi kukubali jambo la infaqi fi sabilillah, kutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Indama tasilu ila masami'ihim kalimatun sadiqa an fadlihi, pindi ilipowafikia wao maneno ya ukweli kabisa, maneno mazuri yanayoonesha fadhila ya hilo jambo la kutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wa hajatil muslimina ilayhi, na maneno haya pia yakafika katika masikio yao yakawaonesha ile haja ya Waislamu katika jambo hilo la al-infaq, kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wa min huna, kutoka hapa au kwa sababu hii, kanat tarbiyatu biistishari alhajati min wasaili Taghyiri suluk, ndio ikawa jambo hili la kuhisisha haja, kufanya watu wakahisi haja, ikawa katika wasail, ni katika zile njia za nini? Taghyiri suluk, za kubadilisha watu tabia, za kuwabadilisha watu tabia na miondoko. Ikawa vile vile walqiyamu bil af'ali almarghubi bil af'ali almarghubi fiha, alafu pia ikawa ni njia ya kuwaingisha watu katika kufanya vitendo na amali ambazo zinakuwa ni zenye kupendekezwa. Walmutaamilu li ahadithi rasuli sallallahu alaihi wasallam fi fadhail al-amal, mwenye kutazama vizuri, mtazamaji mtukufu, yule mwenye kuangalia vizuri katika hadithi za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ataona mja huyu al-irtibat alwathiqa baina al-amali wathawabi almutarattab ilayhi, ataona kwamba kuna mafungamano madhubuti. Ukiangalia vizuri katika ahadithi za mtume sallallahu alaihi wasallam katika fadhaili al-amali, zile zinazoonesha fadhila za amali, ubora wa amali mbalimbali, ukiangalia katika hayo utapata kwamba kuna mafungamano alwathiq madhubuti sana, matin, baina al-amali wa thawabi almutarattabi alayhi, baina ya amali anazozifanya mtu na thawabu ambazo zinafungamana au zinafuatilia juu ya amali kama ile. Hii ni kwa ajili anapoangalia vile akaona hizo fadhila za amali na thawabu zake, basi kwa idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itazalika haja dakhila nafsi, ndani ya nafsi ya yule mtu, na atakuwa ni mwenye kufanya amali kama ile. Hapo tunaona kaifia au namna ya kukuza haja, namna ya kutengeneza haja katika moyo wa huyu mwanadamu. Kama naalamu anna tabi'ata albashari an-nisyan, kama vile tunavyojua vile vile kwamba tabia ya mwanadamu ni kusahau. Yani katika tabia za kimaumbile ya mwanadamu kuna kusahau. Allah tabaraka wa taala asema, walaqad ahidna ila adama min qabl walam najid lahu azma, na hakika tulifanya miadi kwa Adam hapo zamani, lakini fanasia, akasahau, walam najid lahu azma, na wala hatukupata kwake azma kubwa. Kwa hivyo mwanadamu ana umbile au katika umbile yake, katika sehemu ya umbile lake ni kule kusahau. Lidhalika fa inna istish'ara alwahidi minna hajatahu lishay, kule kuhisi mmoja wetu haja juu ya kitu fulani, kad yadhufu bimururi alwaqti, pia kunaweza kudhoofika kwa wakati unavyokwenda. Nitakuwa na haja fulani mimi lakini pia mara zingine yaweza kuwa nyonge, kama vile vile unavyoona mimi na wewe tutafanya matendo mema na mara zingine tumeyapunguza. Mimi nafunga kila Alhamisi na mara zingine na miezi mitatu sijafunga, mfano wafanya qiyamu laili na mara zingine umepitwa ukapitwa mpaka umekwenda mpaka wasahau hiyo qiyamu laili na mfano wa kama haya. Kwa hivyo yadhufu bimururi alwaqt, inadhoofika ile haja yake pia kwa namna wakati ambavyo umekwenda. Lidhalika kana min adharuri dawamu tadhkiri biahmiyati ma taqumu bihi min al-amal, ndio ikawa pana umuhimu na ulazima wa kule kukumbushana juu ya ule umuhimu wa ile amali ambayo wewe ni mwenye kuitekeleza juu ya ile amali ambayo mimi ni mwenye kuitekeleza. Ikawa watu wakaekewa jambo la kukumbushana ili ile haja iweze kudumu na kubaki katika moyo wa mmoja wetu, katika moyo wa Muislamu. Kila ile amali yake atakapokumbushwa nayo, na basi ile haja nayo inabaki na pia inakuwa. Asema Allah tabaraka wa taala, wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, na ukumbushe katika surati Dhariyati aya 55. Kumbusha, kwa hakika ukumbusho ni wenye kuwafaa waumini. Subhana maliki nas. Wanaokumbushwa hapa ni watu ambao ni wazuri, ni waja wake Allah subhanahu wa ta'ala, wasingeitwa waumini isipokuwa ni waja wake Mwenyezi Mungu waliomwamini, wakawa wanasimamisha swala tano, wanafunga, wameacha shirki, wamesimama kwenye tauhidi kisawa sawa. Lakini pamoja na hapo Allah tabaraka wa taala atuamrisha akisema, wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha, hakika ya ukumbusho unawafaa walioamini. Hii ni dalili kamili na dalili tosha juu haya ambayo ametangulia hapa juu, ya kwamba pamoja na ile haja ambayo mmoja wetu ameibeba, pamoja na haja ambayo yule Muislamu mwenzetu anaihisi, lakini kad yadhufu bimururi alwaqt, inaweza kuwa dhaifu, ikawa inapungua kwa wakati, ikawa kuna jambo hili Mwenyezi Mungu akaliweka la kumkumbusha. Wala budda kadhalika min wudhu'i alhadafi alasma alladhi nas'a jami'an litahqiqihi, vile vile pakawa hapana budi kwa kila mmoja kuweko na ule uwazi na ule weupe juu ya lile lengo al-asma ambalo ni la juu, alladhi nas'a jami'an litahqiqihi, ambalo kila mmoja wetu anakimbilia ili aweze kulikonfirm, aweze kulihakikisha katika maisha yake. Ala wa huwa ridallahi wa maghfiratuhu wa dukhulul jannata wan najati minan nar, ambalo hili lengo la juu ya malengo yote ni ile ridha Allah, radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa maghfiratuhu, na msamaha wake, wa dukhulul jannati wa najati minan nar, na kule kuingia katika pepo na kuokolewa kutokamana na moto. Hiyo ndio alghayatul asma, alhadafu asma, lengo ambalo ni la juu ya malengo yote, malengo mengine yote katika zile haja. Kwa hivyo hii ndio alhajatul udhma, haja ambayo ni kubwa zaidi, wa asma, kurubati ambazo unajikurubisha nazo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mathalan zina mengi sana ambayo katika haja zetu. Ukiangalia ibada anazofanya Muislamu, faida zake za kidunia, za maisha yake ya dunia hazina hesabu. Ibada ya swala, ibada ya kutoa zaka, ibada ya kutoa sadaka, ibada ya dhikrullah, ibada, kila ibada zile haja zake ambazo twazihitaji kuhusu dunia yetu hazina idadi. Lakini pale pale kuna haja ambayo ni kubwa zaidi, ambayo ni haja ya radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kupata maghfira yake, msamaha wake, na kuingishwa katika janna, kisha kuokolewa na adhabu ya moto. Wa kullu ma yanbaghi an naquma bihi, na kila ambacho yatakikaniwa tuwe tutasimama katika kukitekeleza katika amali tunazotenda, hizo ni wasailu tuinuna ala alwusuli ilayhi, zinatusaidia, yani ni msaada wa kufikia katika hiyo alhadafu alasma, lile lengo kubwa. Nini ambacho kinafisha katika lengo hili la mimi kupata radhi ya Mwenyezi Mungu, mimi kupata maghfira, mimi kuingia katika janna na kuokolewa katika moto. Sasa zile amali ambazo huyu Muislamu anazifanya zote hizi katika zile wasaili ambazo zinamsaidia huyu mwanadamu, huyu Muislamu awe atafikia katika ile alhadaf.
Wa indama yusbihu hadha alhadafi mailan ila alqalbi, ikishafikia sasa lengo hili likawa limemili, limeelekea vizuri katika moyo, limemili vizuri, limeelekea vizuri katika macho yetu, basi lengo hili likishaelekea katika macho yetu, katika nyoyo zetu, hapo itapatikaniwa ile nguvu ya kukabiliana na lolote katika maisha yetu, katika uhai wetu, ambalo litakuwa ni kizuizi cha kufikia lengo kama hili. Tutaweza kupambana na kila hali mpaka tuhakikishe tunafika katika lengo la ambalo ni la hali ya juu, nalo ni la uabudiwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Na insha Allah Mwenyezi Mungu akitujalia tena uzima na uhai, tutaweza kuja tuendelee insha Allah katika somo letu linalokuja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.